Silent Ocean Ramadhani Cup 2023, mashindano yamezidi kutamaradi, yamezidi kupata moto wake, na leo tumeshuhudia timu nyingine mbili zikielekea hatua ya robo fainali. Kilimanjaro Star Cargo pamoja na Nyambaya Cargo Limited na wao wameelekea robo fainali. Aliye mbele yetu na kanzu nzuri white kabisa, ni sehemu ya kamati ya mashindano haya. Atatuambia jina lake ni nani, nafasi yake ni ipi, alafu atatuambia kipi kinafuata baada ya raundi hii. Karibu sana, karibu mno kiongozi kijana.
Asante asante sana. Kwa majina naitwa Kishki Yahya, ni mwakilishi kutoka kampuni ya Silent Ocean, lakini pia ni mmoja wa wajumbe katika kamati ya Silent Ocean Ramadan Cup 2023. Kikubwa leo tumeshuhudia michezo miwili ambayo imepitisha timu mbili kuelekea katika michuano, I mean kuelekea katika stage ya robo finali katika michuano yetu ya Silent Ocean Ramadan Cup 2023. Timu zenyewe ni Kilimanjaro Star Cargo pamoja na Nyambaya Cargo FC.
Nyambaya.
Timu hizi mbili zimeenda kuongeza idadi katika timu sita ambazo zilishafuzu tangu kipindi cha nyuma. Kwa hiyo kwa mjumuiko wa pamoja zimekuwa ni timu 8, na timu 8 hizi zimetufanikisha kufika katika hatua hii ya robo finali. Mchezo wa robo finali unakuwa mchezo wa kwanza utakuwa tarehe 14 ambayo itakuwa ni siku ya Ijumaa inshallah, kuanzia mida ya saa 4 kamili game ya kwanza, na saa 5 kamili itaanza game ya pili. Game ya kwanza itakuwa baina ya KFS Security akichuana na Magomeni All Stars, lakini upande mwingine game ya saa 5 itakuwa ni game ya Taj FC akichuana na Silent Ocean FC.
Kwa mpaka tumefika hapa mashindano kwako wewe, umeona ni mashindano ya namna gani? Yamekuwa na ushindani wa hali ya juu ama ni mashindano yenye mvuto kwa kiwango gani kwako wewe ulivyoona?
Shindano lolote linakuwa na mvutano mkubwa, linakuwa na upinzani mkubwa, ukizingatia mashindano yamejumuisha timu 20. Timu 20 katika kila kundi ziligawanywa katika makundi makuu manne. Katika kila kundi kulikuwa kuna timu 5 5. Katika timu 5 tunachuja timu 5 kuchukua timu 2 tu. Kwa hiyo unaweza, sio timu 3, ni timu 2 tu zinatoka katika kundi la watu 5. Sasa unaweza ukaona ni ushindani wa namna gani ambao unapatikana katika kuchuja timu 5 kuja timu 2. Timu 2 ambazo ndo zinaenda kwenye robo finali. Sasa kulikuwa na ushindani mkubwa, ushindani ulikuwa ni mkubwa, na tunashukuru Mungu haya mashindano yameenda kuwa na nidhamu na tofauti na yanavyokuwa yanafanyika awali. Ukiangalia utofauti tuliouleta, chachu ile ya utofauti ambayo tulikuwa nayo kama kampuni kuonesha the way ambavyo tunahitaji utofauti ule.
Nataka uniambie sasa rai yako kwa timu zilizokwenda robo fainali, ni unawakumbusha nini kuelekea hatua ambayo inawezekana ikawa na ushindani zaidi na huko kwenye hatua ya makundi?
Ushauri kwa mtu yoyote ambaye amepita au kwa timu yoyote au kwa management ya timu yoyote ambayo imepita mpaka sasa hivi, ushauri wangu ni wazingatie tu nidhamu, wazingatie muda, wazingatie, in short, wawe smart na kutusaidia sisi kama waandaaji, at the same time kuwasaidia wao wenyewe katika kuratibu michezo yao. Na kikubwa ni kwamba sisi tunachojivunia ni kuwa na utofauti mpaka sasa hivi. Umeona? Na kingine ambacho naweza nikaongezea hapo ni wasibweteke. Wasibweteke, kwani bado timu zina chachu, timu kubwa zilizo, yani timu zilizoingia bado zina chachu ya kuonesha ushindani katika hii michuano. Kwa hiyo wasibweteke, wakaze, na inshallah tutapata mshindi ambaye ameshiba, ametaraja.
Malengo yamefikiwa, lakini mashindano mpaka sasa malengo tu mliojiwekea.
Malengo alhamdulillah kwa 90% tunaweza tukasema kwenye malengo yetu ya kuhitimisha hatua ya makundi tunaweza tukasema tumefikia alhamdulillah, lakini hizi 10 zilizobaki tumeziachia hatua ya robo finali, nusu finali mpaka finali.
Hatua ya makundi ilikuwa ni hatua ngumu mno, kwa sababu tumeshuhudia mwanzo tulivyoanza tulikuwa na game moja ya ufunguzi ile siku ambayo tumefungua mashindano. Tulikuja baada ya siku moja siku mbili tukawa na mechi tatu tatu kwa usiku mmoja. Kwa hiyo pale ile ilikuwa ni time ambayo ilikuwa very very hard kwetu sisi kunani, lakini tunamshukuru Mungu tumeovercome ile muda, tumemaliza. Kwa hiyo ile ndio ilikuwa hatua ngumu sana, si tu kwa timu zilizokuwa zinashiriki, lakini mpaka sisi kwetu waratibu wa mashindano.
Asante sana kwa muda wako.
Asante sana.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine na tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.